Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabi wasalam. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika programu zetu za dawa. Leo kwanza tunarudisha shukrani kubwa sana kwa yoyote ambaye amejitolea kufikia sasa katika jambo hili la kumjengea sehemu ama kumstiri ndugu yetu Ustadh Saidi Mwirigi. Shughuli zimeweza kurejea kama unavyoona hapa. Saidi anaongea na mafundi kupanga panga namna nyumba itaweza kuendelezwa. Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa. Hii area maji yanatoka mbali na hatu already Saidi hajaweza kuvuta maji mpaka pia nayo ilipiwe, zitolewe mapaipu, ziwekwe paipu tuvute maji kwa ajili ya hii sehemu, na ndio unaona ili mjengo uendelee inabidi tunaitisha maji na lori. Ndio haya maji tumeitisha, tumeagiza kwa ajili ya kazi kuweza kuendelea. Unapoona hapa tuko na tanki yetu ya mawe ya kuweka maji kwa ajili ya shughuli hizi zote kamili. Na pia alhamdulillah tulisema ile siku tulipoweka update ya kwanza kwamba kokoto ilikuwa hakuna, pia tumeweza kuagiza kokoto kama unavyoiona kokoto imeweza kuingia, na pia tutaweza kuleta simiti. Shughuli zinaanza rasmi ama mafundi wanaanza kazi kesho. Nimepata mchango kutoka kwa watu wachache tu. Insha Allah, wewe ambaye hujachangia, fanya bidii tuweze kumstiri ndugu yetu. Kama tulivyosomewa hadithi ni kwamba atakaye mstiri muumini hapa duniani Allah atamstiri yaumul kiyama. Malipo yako kwanza inakuwa double hapa duniani na kesho ahera. Kwa hivyo tumekuja kuweka update kwa ajili ya wale ambao wamejitolelea, wachache ambao wametoa kwa ajili ya kustiri ndugu yao, na tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaletee heri ambayo iko karibu, bali ilete karibu, shari ambayo iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, kama vile wameamua kumjengea mja wa Allah nyumba hapa duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajengee nyumba huko peponi, yani awajalie wapate nyumba bora huko katika janna yake. Kwa hivyo pia tunawaombea wote ambao wako na nia, Mwenyezi Mungu awafungulie milango, wale ambao hawana Mwenyezi Mungu awapatie insha Allah. Kwa hivyo kama unavyoona ni kwamba shughuli zinang'oanaga. Kokoto tumenunua, simiti, maji tumeleta, mafundi wamekuja ili kuweza kupangilia kazi ianze rasmi kesho insha Allah. Namba yetu ya M-Pesa unaiona hapo kama kawaida, uweze kushiriki katika hili jambo. Unaweza toa ikawa pia sadaka jaria. Saidi ni ustadhi ambaye anafanya dawa, amefanya dawa zaidi ya miaka 18. Wengi wamesilimu kwa kupitia kinywa chake na watazidi pengine kuogoka wengi kupitia kinywa chake. Unahesabiwa thawabu yako. Kwa hivyo hapa upotezi, unapotoa unapata. Allah anasema wa anfiku min ma razaqnakum kabla an yati ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhratani ila ajalin qarib fa asadaka wa akum minas salihin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusisubiri hicho kipindi, tutoe na mapema, tutoe na mapema ili tuweze kuendeleza hizi shughuli. Kama unavyoona nimekueleza, kazi itang'oa nanga hapa insha Allah kwa ajili ya hii nyumba ya Ustadhi Said Mwirigi. Wengi wanamuita Riverside. Ndiye huyo. Unaonaje kufikia hapa, unasemaje ama unaonaje shughuli?
Mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufikia hapa naona kweli ndugu zangu hawajanitupa wa Kiislamu, naona mambo yanaendelea polepole. Nasema polepole ndio mwendo, na inshallah kwa uwezo wa Allah Itatimia. Kila wale wana support, Mwenyezi Mungu alipe fi dunia wal akhirah. Ustadh Yusuf, sina mengi.
Naam, hapa tuko na fundi wetu anaitwa Kevin. Kevin, habari ya leo?
Ah, jema sana.
Unaonaje huu mjengo utaweza kuendelea?
Huu mjengo utaenda sawa sawa, mambo yatakuwa sawa, hata yeye atafurahia sana.
Naam. Naam. Sawa sawa. Kwa hivyo huyu ni baadhi ya fundi na pia kuna fundi mwingine hapa wamekuja kuona mjengo. Unauonaje huu mjengo itakuwaje?
Hii kazi tutafanya wenye Mwenyezi Mungu atatuwezesha, ili huyo mwenye kazi aone tu ako nyumbani.
Ndio. Naam. Naam. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sina mengi, mimi ni wenu Yusuf Wambugu, amiri wa TAWHID ISLAMIC Preachers. Nawaambia namba ndio hiyo. Kwanza weka kitu hapa, tumsukume ndugu yetu amalize hii shughuli, tusimwache tu hivi hivi. Sisi tutang'ang'ana na sisi vile tunaweza, kila mmoja a play part, tusukumane katika hii shughuli isisimame tena, insha Allah, kwa uwezo wa Allah. Hapa tuhakikishe mfundi wakitoka hapa ni funguo tunachukua. Kuna ndugu mmoja aliniambia tukimaliza mbuzi mbili anatoa ya kufungua nyumba. Insha Allah, Mungu ajalie ishe tukule mbuzi pamoja insha Allah. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa fundi wewe.